Unadhani shetani kweli anataka wewe uwe tajiri, wewe ambaye umeenda kuchukua dawa kwa mganga, wewe ambaye umejiunga na vyama vya kichawi ili uwe na fedha? Unadhani kweli wanataka uwe tajiri? Unadhani kweli wanataka uwe tajiri? Sasa sikia huu mstari kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 8. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Umeona hiyo sababu aliyoitoa? Haya yote nitakupa ukianguka chini kunisujudia. Mtuambie ukweli, hawapi masharti ya kusujudia? Hawapi masharti ya kuabudu? Sasa angalia, anasema nitakupa ukianguka chini na kunisujudia. Hawataki uwe tajiri, ila wanachotaka ni ibada. Ndio maana usipofanya ibada wanakupa adhabu. Meshaki, Shadraka na Abednego walikataa kusujudu. Biblia inasema usisujudie miungu mingine wala usiabudu. Kwa hiyo wasikudanganye, wanachotafuta ni ibada kwako. Na kwa nini ni ibada? Unapofanya ibada kwa upande mmoja, lazima uache upande mwingine. Kama upo kwa shetani, lazima upande wa Mungu uache. Kama uko upande wa Mungu, lazima uache upande wa shetani. Na ndio maana wanajua hawataki uwe tajiri, ila wanachotaka ni ibada. Ndio maana hizo fedha wanazowapa, hizo mali wanazowapa zinawatesa, hamna furaha nazo. Ukiona hivyo, nataka nikwambie tu hivyo, ujue kwamba hawataki uwe tajiri, ila wanachotafuta ni ibada kwako. Na ukishatekwa moyo, hata utoe sadaka nyingi kiasi gani, mbingu una. Takie mchana mwema, maisha mema. Ukiona unashindwa, nenda kwa mchungaji wako, fuata kanisa na utakuwa salama. Asante.